Jina langu bado ni Jack Ndiege, mshiriki wa hapa Ambassadors. Tuamini na tuombe. Mungu mwema, Baba anayetupenda, kupitia kwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, tunaomba ya kuwa leo hii, wakati huu Bwana, ukashuke unene nasi, ujidhihirishe maishani mwetu na moyoni mwetu, ili tutakapotoka hapa Bwana, sote kwa pamoja tuseme ya kuwa tumekutana na mkombozi wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kuna ule wimbo ningependa niwaimbie watoto na pia wazima. Umenitendea Bwana. Mnaijua? Umenitendea Bwana, kweli wanipenda, umenitendea Bwana, kweli wanipenda. Nitarudia hivyo. Umenitendea Bwana, kweli wanipenda, umenitendea Bwana, kweli wanipenda, umenitendea Bwana, kweli wanipenda, umenitendea Bwana, kweli wanipenda, umeniinua Bwana, kweli wanipenda, umeniinua Bwana, kweli wanipenda, Yesu wanipenda, Yesu wanipenda, Yesu wanipenda, Yesu wanipenda. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Tungepiga makofi lakini acha tuachie hapo. Kulikuwa na mkimbiaji mmoja anajulikana kama Femke Bol, bado yuko uhai hadi wakati huu. Huo mkimbiaji na nchi yake ni kule Poland. Huo mkimbiaji ukimwona uwanjani hujue tayari ule yeye atakuwa ni mshindi tu, atakuwa ni mshindi, inajulikana. Femke Bol anakimbia zile mbio za mita 400, 400 meters. Kwa hivyo kulikuwa na wakati fulani wa kukimbia mbio ya 400 meters mixed, ile relay ya mixed, kina dada wanakimbia pamoja na wanaume. Wangapi wanapenda kutazama zile mbio? Hata kama hatukimbii sana, lakini ni vizuri saa zingine tufanye nini? Kwa sababu wokovu wetu umelinganishwa sana na nini? Na mbio, si ndio? Si mara nyingi tuna quote ile 2 Timothy chapter 4 verse 7 and 8. I have fought a good fight. I have finished the work. I have kept the faith. We run a good race. Kwa hivyo wokovu wetu umelinganishwa sana, umepimwa sana na mbio. Kwa hivyo wakati ule mbio ikaanza, wale ambao walienda lap ya kwanza wakarudi. Waliporudi mara ya kwanza, Poland walikuwa namba 2, Amerika walikuwa namba ngapi? Namba 1. Wale walienda kurudia mara ya pili kwenda ile mwendo wa pili, sasa Poland bado ilikuwa namba 2, Amerika namba 1. Wale watatu alafu waletee wale wa mwisho kijiti. Yule alikuja wa kwanza katika ile kwenda ya tatu alikuwa ni Mpoland. Sawa? Sasa alimpita yule Mwamerika akamletea yule mwenzake wa mwisho akimtangulia wa nani? Wa Amerika. Yaani watu wa Poland katika ile kuzunguka ya tatu hao ndio walikuwa wanafanya nini? Wanaongoza. Sasa yule ambaye alikabidhiwa kijiti yule kumalizia mbio alikuwa anaitwa Femke Bol. Sasa wewe niambie, kama yule ambaye amepewa kijiti anajulikana kwa ushindi, ingekuwa rahisi ashindwe? Hata wale watangazaji wakasema haitakuwa rahisi. Na unajua Femke Bol akikimbia, unaona yenyewe hii mbio ni yake. Unajua kama uko yani katika nyanja zako, ile your field inaonekana tu, si ndio? Wangapi wanajua Mbappe? Najua vijana wanamjua sana. Wangapi wanajua Mbappe?
Ariara.
Mnamjua? Huyo jamaa akipewa ball si ndio atafunga tu.
Mm.
Kwa sababu hiyo ni wangapi wanajua Ronaldo, Cristiano? Akipasiwa boli tu mtu atacheka na nini?
Oh.
Aha. Na wangapi wanajua Messi? Messi mmoja tu. Akipewa ball, wale mashabiki wanajua, aha, neti Italia, si ndio? Sasa Femke Bol alipopewa kijiti, uwanja wote ukafanya nini? Ukasimama. Na Femke Bol akaenda tu vizuri tu. Yeye huwa ako chonjo sana. Vizuri tu 200 meters. Yeye bara anaongoza. Yule Mwamerika anakuja nyuma sana, lakini hamfikii. Akijaribu kumfikia anaongeza tu, anaongeza tu. Unaona yule mtu, unajua mbio ndio ile, mtu akikuweza amekuweza. Huwezi mshika nguo, huwezi fanya nini. Si ndio? Akiwa mbele yako, ako mbele yako, hata ukijaribu kupumua shauri yako. Sasa Femke Bol 300 meters baada ya kombe kule 350. Sasa naangalia gold itakuwa ni ya Poland. Yule Mwamerika akatoka tu. Unajua alikuwa anafuatana kwa ile line ya kwanza, akatoka tu akaenda line ya pili. Sasa Bol kudhani ya kuwa yeye ndiye atakuwa wa kwanza kufika kwa kamba, yule Mwamerika akampita tu, akawa mshindi. Kitabu cha Ecclesiastes chapter 9 verse 11. Kitabu ni cha Mhubiri 9 mstari wa 11 inasema, I returned, kisha nikarudi na nikaona ya kuwa the race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor the bread to the wise, nor riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happen to them all. Wacha nitafsiri. Kuna wale wamejulikana kwa ushindi mno, wamebobea katika zile nyanja zao kiasi kuwa si rahisi washindwe. Lakini leo tunajua kuwa Mungu ametuhakikishia kuwa kuna usawa mbeleni mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa leo tunaangalia somo letu ambalo ilitoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ya 17. Kila familia ina nafasi katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Familia ngapi?
Kila familia.
Kila familia ina nafasi katika ufalme wa Mungu. Kila familia, awe ni kijana, awe ni mama, awe ni baba, awe ni ile familia baba yuko mama hayuko, awe ni ile familia wote watoto wamebaki ni mayatima, kila familia ina nafasi kuwa katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Baada ya Yohana Mbatizayo kushikwa na kuingizwa korokoroni, Biblia inasema ya kuwa Yesu alitoka pale kwa sababu alikuwa maeneo ya Yudea, akapanda juu, akapita Samaria, akaenda akarudi kule Galilaya. Alianza kazi kule baada ya Yohana Mbatizayo kufanya nini? Kuondoka. Na Biblia inasema katika mstari wa 17 ya kuwa then Jesus began to speak saying, repent for the kingdom of God is at hand. Ujumbe wake ulikuwa ni hiyo tu rahisi, ya kwamba sote ambao wangemsikiza watubu kwa sababu ufalme wa mbingu ulikuwa umefanya nini? Umewadia. Unajua, kwa miaka mingi ufalme wa giza ulitawala ulimwengu sana, kiasi kuwa hata Wayahudi Wanaisraeli walipokuwa chini ya uongozi wa Kirumi hawakutambua sana Yesu alipofika miongoni mwao, kwa sababu ufalme wa giza uliwatawala zaidi. Wale ambao walikuwa hapa wakati wa maombi mlisikia mambo mengi yalikuwa ni watu wamechoshwa na dhuluma ya shetani. Kweli uongo? Tunalia sana, vilio vilikuwa vingi, mara ugonjwa, mara mateso hapa na kule, mara watu kudharauliwa na majirani na mandugu zao. Lakini kwa sababu ile giza ilikuwa imetanda wakati ule, Yesu akasema sasa mwanga ambaye unahusiana na ufalme wa mbingu umewadia. Na leo hii niseme pia, mwanga ule Umewadia miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Familia zetu ambazo zimekumbwa na changamoto kadhaa wa kadhaa, Kristo anaposhuka changamoto zile zinatawanyika. Hata iwe ni changamoto za ugonjwa, changamoto za kifedha, hali ya afya, msongamano wa kiakili, Kristo ametuhakikishia kuwa tunapomjali kama Mwokozi wa maisha yetu, tunapomtambua kuwa yeye ndiye anaweza kutunasua kutokana na mitego ya shetani, basi ufalme wake unapata kutawala maishani mwetu. Shetani alipotawala katika ufalme wake wa giza, watu wengi walipitia mikononi mwake na hawakunusurika. They were never saved because the devil never allows his prisoners to go free. But if the Son shall make you free, Bwana asifiwe.
Amen.
You shall be free what? Indeed. Kwa hivyo kila familia ina nafasi katika ufalme wa nani? Wa mbingu. Usijidharau ya kuwa unatoka katika familia ile haina maana, haina jina, haina uwezo. Machoni pa Mungu una uwezo na una dhamani kupita dhamani yote ulimwenguni huu. Kwa hivyo Biblia inasema Jesus began to preach saying, repent for the kingdom of God is at hand. Alipotoka pale, Biblia inasema alienda katika ufuoni mwa bahari ya Galilaya. Alipata ndugu wawili, mmoja anaitwa Simeoni Petero na ndugu yake ambaye anaitwa nani? Andrea. Niko katika kitabu cha Matthew chapter 4 verse 18. Alipoona wale ndugu wakishusha nyavu, akawaita kuwa njoo nitawafanya muwe wavuvi wa nani? Wa watu. Follow me and I will make you fishers of men. Aliwachagua ndugu, maana aliangalia ile familia ya kuwa hawatakuwa tu familia tu ya kidunia, wanaweza kuwa mmoja ama miongoni ya familia ambaye itahusika katika kuokoa familia zingine. Kuitwa kwetu hapa nini familia zingine zipate kuokolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio sisi tu nafsi zetu ziokoke, lakini mamilioni ambao bado wako katika giza na wako katika utumwa wa shetani pia wapate kufanya nini? Kuokolewa. Alipowaita, Biblia inasema katika sura ya 4 mstari wa 20 ya kuwa immediately they left their nets and followed him. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliacha kazi zao. Walikuwa wanafanya kazi nzuri, haikuwa kazi nzuri? Ilikuwa kazi nzuri, si ndio? Walikuwa wamesomea ufundi ule. Walikuwa na familia zao ambao walikuwa wanategemea. Lakini waliposikia sauti ya Yesu Kristo hawakusita. Unajua saa zingine kuna mambo ambayo anaweza kutufunga ili tusisikize sauti ya Kristo, tuandamane na yeye. Lakini leo hii ningependa kutusii sote, kusikuwe na chochote ambacho kinatukwaza Kristo anapotufanya nini? Anapotuita. Kusikuwe na kizuizi chochote tu kati yako na Yesu Kristo. Alipowaita wakaacha kazi zao. Unajua saa zingine kazi ya utumishi katika shamba la Bwana inaonekana kama kazi ambayo haina malipo zaidi, haina mema sana. Lakini kwa wale ambao wamegundua siri ya kumfanyia Mungu kazi, hakuna kazi ambayo inaweza linganishwa na kazi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamekuwa wavuvi kwa muda mrefu, lakini wanaposikia kuwa watakuwa wavuvi wa watu, waliona kuwa ile ina dhamana zaidi kuliko ile walikuwa wanafanya pale. Ndiposa leo hii tumefunga biashara zetu, tumekosa kwenda kazi ambazo huwa tunafanya kila siku, ili tuhudhurie hapa ibada hii, tumsikize sauti ya Mungu. Kila familia ina nafasi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Kila familia. Kwa hivyo Yesu alipowaita wale ndugu wawili, wote wakaacha kazi zao. Ni kazi gani ambayo pengine imekuweka kule nyuma kiasi kuwa Yesu anapokuita unasema sitakuja wakati huu, bado nifikirie kidogo?
Wale ndugu wawili hakufikiria, hakusema kuwa wewe rudi nyumbani bro, ukasaidia familia yetu, mimi niandamane na huyu. Wote walijua ya kuwa kila nafsi ina nafasi ya kipekee katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa na ndugu yako pengine hajajiunga nasi, kamwite, mwambie njoo. Bwana asifiwe. Ukiwa na pengine dadako ama mtu yeyote ambaye tu mnahusiana kifamilia, mwambie njoo ukasikize sauti ya Mungu, kwa sababu ufalme wake umo miongoni mwetu. Na ufalme huo ni ufalme wa Kristo ambaye si ufalme wa siku chache, ni ufalme wa milele. Wote tuwe wadogo, tuwe wazima, tumekubaliwa pale. Aliposonga kidogo bado tu ufuoni mwa bahari, akaona ndugu wengine wawili. Mmoja anaitwa nani? Mmoja anaitwa nani? James, the son of Zebedee and his brother. Walikuwa pale na baba yao, walikuwa na ile kampuni yao inaitwa James Zebedee and Sons Limited. Kampuni yao wameregister, wanaifanyia kazi pale kila siku. Na alikuwa amejitajirisha na kazi ile. Lakini Yesu alipopita pale aliona kuwa wako chomboni mwao. Biblia yasema aliwaita kuwa munifuate nyinyi. Immediately the Bible says in verse 22, they left the sheep and their father and followed him. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine tunaangalia kuwa mahitaji yetu ya ulimwengu huu yanazidi mahitaji yetu ya dunia yajayo. Unaweza pata watu wanasoma kwa miaka 24, 24 years, ili apate pengine PhD. Lakini mtu yule hawezi chukua hata siku moja awe chini ya miguu ya nani? Ya Mungu. Anaona siku moja ni mrefu sana, lakini miaka 24 kwake anaweza kujituma ili apate shahada ile. Yesu aliwaita, waliacha kazi zao. Huyu James na ndugu yake nani? John, wakamwambia, Father, you know, we have worked with you all these years, lakini tumesikia sauti ingine ikatuita, wacha tukamfuate. Na mimi nampenda Zebedi. Hakuambia vijana wangu, sasa mnaniacha na hii kazi, mnaona mimi nazeeka, hii kazi ningewaridhisha. Hakulalamika, aliwaachilia vijana wake kwa sababu ile sauti ilikuwa sauti kuu kuliko sauti ya baba yao. Bwana asifiwe. Waligundua ya kuwa ile sauti haikuwa ni sauti ya kawaida. Niseme hivi, these men, they value the word more than the world. Nirudie, walidhamani neno kuliko ulimwengu. Bwana asifiwe. Waliposikia sauti, ujumbe ya kuwa ufalme wa mbingu umewadia, hawakungoja tena. Walipoalikwa na Yesu Kristo wakasema, tumeingia, mipango ni tukufuate wewe, ni wewe utupange, sisi sasa tuko chini ya uongozi wako, utuongoze katika mambo yetu ya kifedha, ili tunapohitajika kusaidia katika kueneza injili, ile effort tutakuwa tumejitolea, kwa sababu hiyo kazi ni muhimu kuliko kazi zingine. Tunapoitiwa ya kuwa kutakuwa na expense ya kulisha wageni, hata sisi kujilisha pale, hatuoni kuwa mchango imekuwa ni mingi. Tunajua sasa mahitaji ya kuleta watu inatuhitaji sisi, hakuna haja ya kulalamika. Bwana asifiwe.
Amen.
They value the word more than the world. Wakasema hizi kazi zote zitakuja kuisha, lakini neno la Bwana halitaisha kamwe. The world passes away, but the word of the Lord shall never pass away. In the book of Isaiah chapter 40 verse 8, the flower withers and the grass fades, but the word of the Lord endures forever. Tunaweza angalia venye nyasi unyauka, si ndio? Hadi kama kuna kile ambacho kinamea maua yote inaweza kunyauka, lakini neno la Bwana inadumu milele.
Milele.
They value the word more than the world. Waliangalia neno la Bwana lina nguvu, lina uzito kuliko lile ambalo tunafanya kule ulimwenguni. Je, ukipima neno la Bwana na kazi zako za kila siku, ni gani ina uzito kwako ama maishani mwako? Familia yako mnaweza fanya kuamua ya kuwa sisi sote tunafunga biashara, tunaenda kusikiza sauti ya Bwana bila kujali ya kuwa tutakula vipi, tutaishi vipi, kwa sababu yule ambaye tunamfuata tunaamini neno lake kuliko ile ya dunia hii. Biblia inasema katika mstari wa 13, and Jesus went about all Galilee. Yesu akaanza kutembea nao, kutembea nao. Na shangaa Yesu aliposikia kuwa Yohana ameingizwa korokoroni, hakujali hata familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si eti hakujali, lakini ile wito ambao Yohana alikuwa amepewa ya kumtengenezea Yesu Masihi, ili akitangulia Yesu Kristo atakaporudi, atakapokuja, niwe radhi, atakapokuja baadaye apate kuwa kumekuwa na yule ambaye amekuwa ni mwandalizi. Kwa hivyo wakati wake unapoisha, Yesu si eti hamjali, lakini anajua huyu hata akimtoa pale korokoroni kazi yake imekwisha. Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunaweza pitia mambo mengi, si eti Mungu hatujali, lakini anajua tunapopitia mambo yale, katika kuyapitia mambo yale tutapata kuokolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haingekuwa ni vizuri Yohana Mbatizaji atolewe kwa jela na asiokolewe. Afadhali abaki pale, wamkate shingo pale, lakini uhai wake upatikane katika ulimwengu ujao. Unajua mambo mengi yanatukumba katika familia zetu. Tunaweza angalia tuseme kwa je, Mungu ametusahau? La hasha, Mungu aweza akatusahau kwa sababu sisi ni wa maana machoni pake.
Amen.
And Jesus went through Galilee, preaching in their synagogues, teaching in their synagogues and preaching about the kingdom. Ujumbe ni ule tu, ufalme wa Bwana umefanya nini? Umewadia. Unajua saa zingine tukitazama runinga, siku hizi kuna wengi hawatazami runinga, si ndio? Kwa sababu tumeboeka sana na yale ambayo yanafanyika pale. Lakini kuna ule ujumbe ambaye kila siku hauwezi kutuchosha, na huo ujumbe ni injili wa milele. Bwana asifiwe. Kwa sababu ile injili inatufanya si tu tuwe na moyo mkunjufu katika kufuata Yesu Kristo, lakini inatufanya tuwe na raha katika dhiki na shida ambazo tunapitia. It's only the gospel that can give us hope amidst troubles. Hakuna ahadi nyingine ambayo inaweza kutupea nguvu katika maisha haya ambayo yana dhiki na tabu na changamoto. Kwa hivyo alipopita katika maeneo mengi na kufunza na kuhubiri katika sinagogi yao, the Bible says he healed all manner of sicknesses and diseases. Bwana asifiwe. Wale ambao wanahisi leo ni mili imechoka, Bwana awaponye katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wametoweka maishani mwetu, wale ni watoto wetu, hatuwasikii tena ama hao hawatusikizi tena, Bwana awarejeshe. Kwa sababu Yesu alipopita pale alikutana na familia nyingi, wale ambao walikuwa na magonjwa ambao wametibu, wametumia pesa nyingi, imewagharimu mali mengi, lakini bado hawakupata nafuu. Wote walipoletwa ibadani, Yesu akawaponya tu na wakarudi nyumbani wakiwa na afya njema. Bwana asifiwe. Kama leo unaugua mahali popote, Bwana akuponye katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama kuna familia yoyote ambayo inapitia ina majukumu mengi katika hali ya kugharamikia matibabu ya mpendwa wao, Bwana awaonekanie. Kama kuna familia tuseme leo wanachokozwa na majirani, wanachokozwa na ndugu na dada, Bwana awasitiri katika kuchokozwa kule ili waone mkono wa Bwana.
Amen.
Mimi najua kuna watoto miongoni mwetu Hata wakienda shule hawezi kusikiza kile walimu wanawafunza, kwa sababu wakiona nyumbani kuna shida nyingi. Bwana awakumbuke katika familia zao, ili wanapoenda shule wasifikirie jinsi wazazi wao wanateseka, lakini waone ya kuwa kuna Bwana ambaye ni mchungaji wetu.
Amen.
So these men, they consider their salvation more valuable than their possession. Bwana asifiwe. Hawakuangalia kile walikuwa wanafanya maishani hii, hawakuangalia kazi zao kama kitu ya kujishikilia, kwa sababu hata Yesu mwenyewe Biblia inasema hakuangalia uungu kama kitu cha kujishikilia. Ni vizuri tukuwe na kazi, tukuwe na biashara, tukuwe na ile hali ya kujikimu, lakini tuone ya kuwa our salvation is more important than our position. Bwana asifiwe. Wokovu wetu ina thamani zaidi kuliko nini? Ile mali tunayo ulimwenguni huu. Miaka 3 wametembea na Yesu Kristo. Wameshuhudia Yesu akitoa uponyaji, akifanya makuu, ufalme wa giza ukitolewa katika ufalme wa Mungu. Yani Yesu akitembea anaonyesha kuwa ufalme wa giza hauna nafasi tena katika ulimwengu huu. Alipotembea Galilaya, wale ambao walikuwa wamepagawa na mapepo, Yesu aliwapea nafasi nyingine ili waishi huru. Unajua kuna wale ambao mapepo ya kupokonya wengine mabwana zao ndio nyota yake, si ndio? Ana nyota ya kupokonyana nini?
Mabwana.
Mabwana. Akikuona mnaishi vizuri, mnanawiri, anaingilia kati, anasambaratisha ile ndoa. Inafanyika hapa, ifanyiki?
Imefanyika.
Inafanyika hapa, ifanyiki?
Ifanyika.
Kuna jama mmepokeana ahadi, mmesema kuwa sisi tutaishi hadi kifo itutenganishe, lakini anakutana na mwingine pale town, ile hali anaisahau. Hata ukimwongelesha usiku ama mchana, anakuangalia ni kama wewe ni mlingoti tu, kwa sababu kuna yule ambaye amepagawa na pepo ya kutawanya nini? Familia.
Familia.
Kuna yule ambaye ana pepo tu, kazi yako ikiendelea vizuri, anapofika pale nasikia akiangalia ndizi yako, ndizi inapata kuoza. Umeona hiyo? Inafanyika, sio?
Fanyika.
Ndizi yako ikiiva vizuri, wale customers wakifika pale, wateja wanaona tu ndizi imekuwa nini? Imeoza. Na yeye ni jirani yako, kwa hivyo yeye yake inanunuliwa na yako hainunuliwi. Mnaishi na watu, unaona kwake kuna nawiri na kwako hakunawiri, kwa sababu shetani ameweka mtego pale. Wewe unapojaribu tu kuinuka, yeye anafanya nini? Anakurudisha chini. Lakini Yesu alipofika pale, alipoona kuna familia kwa miaka 12, yule mama alikuwa amevuja damu sana. Yesu alikubali amguze tu pindo la nguo nini?
Yake.
Alipomguza, kule kuvuja kwake damu kufanya nini? Kaisha. Kuna mama ambaye anatukumba kama familia, lakini tunapomguza Yesu tu, tunapomguza, wokovu wetu ni hapo hapo.
Amen.
Leo hii kama kuna jambo ambalo linakuwaza sana, Kristo yu tayari ukuguze tu, akuguze tu yeye, akuguze tu yeye. Kama ni moyo wako ambao imedhoofika sana kwa sababu kuna mambo ambayo yanakukumba nyumbani, Kristo akuguze.
Amen.
The Bible says for 3.5 years walitembea na Yesu, wakashuhudia miujiza yake, waliona venye familia nyingi ambazo zilifika mbeleni mwa Yesu Kristo walirudi wakitabasamu. Kuna siku anaitwa Jairus, ni mkuu wa sinagogi, alipofika akamwambia Yesu, mimi msichana wangu ameshindwa kabisa, amelemewa, ako chini, hata wakati huu ni kama hana uhai tena, ameaga. Yesu alipofumkana kwenda na yeye, walipofika pale wanapata watu wanafanya nini?
Nalia.
Asaga. Yesu akamwambia msifadhaike kwa sababu nimefika hapa, uhai wake utarudi. Akasema talitha nini? Talitha kumi. Msichana akainuka, hakuinuka?
Alinuka.
Aliinuka tena. Unajua kuna mambo mengi ambayo saa zingine shetani ametupokonya. Ametupokonya uhai wetu wa biashara, Tena hatupati faida. Lakini Yesu anasema nitakapofika pale faida yako itarejea maradufu. Bwana asifiwe. Yesu anajua kuwa familia yako ilikuwa ni familia tajiri sana, lakini kuna kaugonjwa kila siku inanyonya pesa zenyu, inanyonya mali yenu, lakini Yesu anasema leo hii ikome katika jina lake. Kitabu ni cha Matthew verse 20. Kila familia ina nafasi katika ufalme wa Mungu. Every family has a place in the kingdom of heaven. Hawa ndugu walikuwa wamesomea zile kazi vizuri sana, walikuwa wanafaidika kutokana na zile kazi, lakini waliposikia neno wakachunguza, wakaweka kwenye balance, wakajua neno hili lina thamani kuliko ulimwengu. Wakajua kuwa ufalme huu, ufalme wa mbingu una thamani kuliko falme zote za dunia hii. Waligundua ya kuwa huyu Bwana, huyu Yesu si nabii tu, si mfalme tu, huyu Yesu si mwalimu ama rabii tu, huyu Yesu ni Masihi. Bwana asifiwe. Si kama kwako Yesu ni Masihi, si kama yeye ni savior ama yeye ni jina tu nataja. But the name of Jesus is more than any name. It's more than any name that the tongue can tell. Because in his name we are saved. Bwana asifiwe. Kutokana na jina lake tumefanya nini? Tumeokolewa. Kitabu ni cha Mathayo 20 mstari wa 20. Miaka mitatu na nusu zinakaribia kuishi. Simon Petro, ndugu yake Andrea, kuna ndugu mwingine anaitwa James na John, waliacha kazi zao, walipata baraka kutoka kwa familia zao, wafuate ama waandamane na huyu Yesu Kristo. Miaka mitatu na nusu baadaye wanajivunia, wanasema tulifanya kuchagua huyu Bwana na hatuna kujuta tena. Hawana majuto kwa sababu walimchagua kufuata Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Leo hii kuna familia nyingi hawajuti kwa sababu katika kufuata Yesu Kristo kwao baraka zimekuwa tele hata hawezi kuhesabu. Bwana asifiwe. Baraka zimekuwa, unajua kuna wengine wetu hapo tangu mwaka huu kuanza hajameza tembe hata ya homa wala ya kukohoa. Bwana asifiwe. Inawezekana hata wewe ukimchagua huyu Yesu akustiri kutokana na magonjwa kiasi kuwa hautakumbwa na magonjwa ambayo yanakumba watu ambao wako ulimwenguni huu. Hauwezi lazwa kwa sababu Yesu Kristo atakuwa anakuguza kila siku. Biblia inasema miaka mitatu na nusu baadaye familia ya Zebedayo walikuja tena kwa Yesu Kristo. Raundi hii sio baba yao amekuja na hao, lakini mama yao amewaleta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto ambao wanakuja na mama na baba hapa, kama wakuja hapa peke yako na wazazi wambaki nyumbani, enda kawaambia kuwa mami, sitaenda peke yangu tena, naomba tuandamane na wewe. Bwana asifiwe. Kama dadi huwa anabaki kule, mwambie dadi, sitaenda peke yangu, nitaandamana na wewe, kwa sababu yule ambaye anaenda kumsikiza sio nabii tu, sio mwalimu tu, ni Masihi. Chapter 20 verse 20. Biblia inasema, then came to him the mother of Zebedee's children with her sons. Unajua mara nyingi kina mama ndio huwa wanaandaa watoto, si ndio? Na kuwaleta kanisani, wazee wanabaki nyumbani. Lakini tulipotangulia kusoma pale sura ya 4, ni baba yao alikuwa amewatayarisha kiasi kuwa alipowaita Yesu Kristo walikuwa tayari kutii sauti yake, si ndio? Kwa hivyo tunaona ushirikiano ambao iko katika familia hii. Kina baba, tunaposhirikiana na wake zetu katika kuandaa familia zetu, inakuwa ni rahisi sana Hao kukubali kutii sauti ya Bwana. Lakini sisi tunapokorofishana sisi kama familia, tuseme mzee na mama, inakuwa vigumu sana wazee kutii sauti ya Yesu. Kwa hivyo ushirikiano ule unahitajika katika familia ili watoto wetu wamchague Yesu kwa urahisi. Familia hii katika nyumba yao hawakuwa wanasengenya huyu Yesu wakisema huyu bwana sio mtu mzuri, huyu bwana anapenda zaka na sadaka, huyu bwana anapenda kuingia katika manyumba ya watu usiku na yeye hana nyumba. Unajua Yesu hakuwa na sehemu ya kulala, sio? Hakuwa na ile nyumba yake halali, lakini alikuwa anategemea marafiki. Hakuwa anamsengenya kwa huyu jamaa amezoea kutembelea watu, yeye hizi miaka zote mbona hajajenga? Hakuwa anasema huyu jamaa anazeeka na hajapata kuoa bana, huyu jamaa miaka zinampita. Walikuwa wanamwongelea vizuri katika nyumba yao kwa sababu walidhamini wokovu wao kuliko mali yao. Bwana asifiwe. Waligundua huyu sio mfalme tu, sio nabii tu, sio mwalimu tu, ni Masihi. Tunasema mama yao alipowaleta walimsujudu, walimwabudu Yesu na wakahitaji kitu fulani kutoka kwake. Bwana asifiwe. Unajua, inapokuwa rahisi kwako kugundua kuwa Yesu ni Masihi, haitakuwa vigumu wewe kumwabudu kama Mungu. Na mara nyingi tunakuja kwa Yesu tukihitaji kitu, baada ya kupata kile kitu nafanya nini? Tunaondoka. Tunapoenda shule tunamwomba Mungu atusaidie tupite mtihani. Kweli uongo? Katika familia tunapotafuta mali tunamwomba Mungu atusaidie tupate jinsi ya kujisaidia. Tunapofaulu tunamsahau huyu Mungu. Lakini hii familia Yesu alipowaita pale miaka 3.5 zilizopita, wametembea na yeye na bado wanajivunia kutembea na yeye. Wanamwakilisha vizuri katika familia yao. Wakirudi nyumbani unasema tulitembea leo, tulienda maeneo ya Kapernaum, mapepo walikuwa wanafanya nini? Tulipoamrisha mapepo waondoke, walikuwa wanatii amri zetu. Huyu Bwana ametupea nguvu, tunaweza ombea wale ambao ni wagonjwa wapate kupona. Wanatoa ushuhuda kuu kuhusu Yesu Kristo. Kwa hivyo familia hii, baba na mama wanaposikia wanasema basi hata sisi tuandamane na nyinyi, tuende tukamwombe huyu Yesu ambaye ni Masihi. Wanapokuja pale siku ya ibada, Yesu anawatambua, kwa sababu ibada ile haikuwa ni ibada ya kawaida, ilikuwa ni ibada ya kutambua kila familia ambaye ilijitokeza pale. Bwana asifiwe. Leo hii si ibada ya kawaida tu, Mungu anatutambua kila familia ambayo imewakilishwa hapa. Bwana asifiwe. Umekuja peke yako, Mungu anatambua familia yako. Umekuja wewe ni mtoto, Mungu anatambua familia yenu. Umekuja wewe ni kijana, Mungu anakutambua familia yenu na wewe, na atawatendea kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo Yesu alimwambia yule mama, what will you that I do for you? Yule mama akamwambia, grant that this my sons may sit one on your right hand and one on your left hand in your kingdom. Nilisema ya kwanza, walisema hawa ndugu wawili ya kuwa the world is better than the world. Walisema ya kuwa their salvation is more important than their possession. Waligundua kuwa huyu Yesu si Bwana tu wa mabwana, si mfalme tu kama wafalme wengine, ni Masihi na pia ni mkombozi. Basi anastahili sisi tumwabudu yeye. Bwana asifiwe. Si kwa sababu amefanya lolote, lakini kwa sababu amestahili. Yeye si mponyaji tu, yeye ni muumbaji na pia ni mkombozi wa ulimwengu huu. Waligundua yeye ni Masihi, na kwao walijua eti kwa sababu yeye ni mfalme, anangoja ufalme wa mbingu. They therefore saw that the kingdom of God is a priority and not an option. Bwana asifiwe. Hawakusema kuna nafasi nyingine ya Potea pata kujua kuwa tuchague huku ama tusichague huku. Walijua umuhimu wa kuchagua ufalme wa mbingu na yote yatafanya nini? Yataongezeka. Hakuna siku familia zao zililala njaa kwa sababu waliamua kumfuata huyu Yesu. Hakuna siku walilemewa na deni kwa sababu familia yao ilikuwa inamfanyia Yesu kazi. Hakuna siku familia yao ilikumbwa na majuto ambayo hawangeweza kustahimili kwa sababu Yesu alikuwa nao kila kuchao. Pengine watu wanakudiscourage, wanakuambia hakuna haja ya kuketi kanisani siku nzima, ilhali ungeenda pale sokoni ukapate pesa. Lakini itakufaidi nini upate pesa na wokovu wako usifanye nini? Usipatikane pale katika maisha yajayo. Itakufaulu nini ukifaulu leo maishani ya haya, lakini maishani yajayo hautafaulu? Waligundua ya kuwa the kingdom of God is a priority and not an option. Bwana asifiwe. Hawana uchaguzi mwingine, ilikuwa ni kuchagua Yesu Kristo na ufalme wake. Leo hii watu wanaenda kwa madhehebu mengi ili wapate mafuta. Ukweli si ukweli? Wapate upako fulani, wapewe nguvu fulani. Hakuna nguvu, hakuna upako mwingine kutoka isipokuwa ni upako wa Yesu Kristo. Hao jamaa wangeenda katika madhehebu mengine wapate upako, lakini waliamua kufuata huyu Bwana kwa sababu yeye ndiyo Masihi. There is no other anointing than the anointing that comes from Jesus Christ. Hakuna mafuta itakusaidia unawiri maishani ama biasharani, hakuna. Na kuhakikishia mafuta ya kipekee ni Yesu Kristo atupake mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo familia yako inapopitia changamoto, usiende kwa yule dumba wa dumba, ama nasikia kuna yule mganga kutoka sijui wapi, yule atachukua pesa zako tu, alafu utabaki hali yako itakuwa ni dhaifu kuliko ile hali ya kwanza. Kwa hivyo waligundua ya kuwa ufalme wa Bwana ni muhimu kuliko chochote. The kingdom of God is a priority and not an option. Unajua saa zingine ukiwa na kazi nzuri, unaweza jaribu kupima kati ya ile kazi na nini na kumfuata Yesu, si ndio? Ukiwa na maisha mazuri, unaweza sema wakati huu hamuhitaji Yesu. Kama mapenzi yamenyoka kati yako na bwanako ama na mmeo, unasema ya kuwa haina haja nimfuate huyu Yesu. Mara nyingi kina dada wakija kanisani wana machungu kwa sababu mzee anamdharau, mzee anamkejeli, mzee anamfanyia mambo ambayo hakumtarajia. Sisemi ni vibaya aje aombee kuhusiana na mambo yale, lakini unakuta kuwa kuja kwake kanisani ni kwa sababu ya shida zake. Kweli wangu? Kiasi kuwa kama hangekuwa na shida hangejitokeza pale. We don't need to worship God because we have problems. But we ought to worship God because God should be worshipped. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa hawakuja kumtafuta uso wa Yesu kwa sababu walikuwa na shida, lakini kwa sababu ufalme wake ni ufalme wa kweli. Na Yesu alisema, mmesema kweli, mnahitaji kuwa katika ufalme wangu, na ndio injili nimekuwa nikieneza. Kila familia inastahili ichague ufalme wa Yesu Kristo. Unajua sasa hivi tunaona mrengo wa mirengo mingi ya siasa, si ndio? Zinakuja huku na kule, zitakwambia sasa sisi ndio viongozi kamili, wale wengine sio viongozi. Ni wasihi ya kuwa si vibaya kuwasikiza, lakini ile injili inastahili tusikize, tushikilie, ni injili ya ufalme wa mbinguni. Walijua ya kuwa ufalme huu ndio ufalme wa kweli na wa milele. Yesu aliwaambia kuwa, are you able to drink of the cup that I will drink from? Will you be baptized in the baptism that I will be baptized with? Wakasema we are able. Bwana asifiwe. Katika kujiunga na wafuasi wa Yesu Kristo, sio garantii ya kuwa hautapatikana na shida na mateso na madhira, lakini Yesu aliwaambia, mnaelewa kile ambacho mnajitia kwayo? Wakasema ndio, tuko tayari, hata kama ni sisi nafsi yetu kujitoa.
So they saw the sacrifice of their souls more important because him who was before them had sacrificed himself for them. Asifiwe Bwana. Waliona kuwa hata hawa wakijitoa nafsi yao, yule ambaye walikuwa amekuja mbeleni mwake, yeye mwenyewe alikuwa amejitoa nafsi yake. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Yesu mwenyewe alijitoa. Kwa hivyo hao kujitoa kwao haikuwa ni gharama kubwa, kwa sababu yule alikuwa amejitoa ili awaokoe. So they said we are able. Tutakunywa kile kikombe ambacho wewe utakunywa, hata kubatizwa wewe kile batizo ambacho utapitia, sisi tuko tayari kupitia katika moto. Yesu akasema, kweli kama mmejikabidhi mikononi mwangu hivyo, mnahakikisha ya kuwa ufalme wangu mtakuwa miongoni mwa wale ambao wataurithi. Bwana asifiwe. Leo hii nione familia ambazo wanasema tunajitolea sisi kwa wake zetu, sisi kwa mabwana zetu, sisi kwa watoto wetu, nafsi zetu na mali yetu tunamkabidhi huyu Bwana. Asifiwe.
Amen.
Kila familia. Unajua mamake Yohana na mamake Yakobo amesimama pale, anasikia hakikisho ile kutoka kwa Yesu Kristo. Anaambia kama mmejitolea kuwa mnaweza kunifuata mimi, sio kunifuata tu, hadi nafsi zenu mmenipea katika ufalme wangu, na hakikisha ya kuwa Baba yangu ambaye anawapea nafasi wale ambao wanarithi, hata nyinyi mtakuwa mmoja wa wale ambao wataurithi. Wale wanafunzi 10 waliobaki waliposikia Yesu akiwaahidi wale wawili na mama yao, walikasirika sana. Lakini Yesu akawaita. Yesu akawaita akawaambia, mnajua wale ambao wanaongoza mataifa, the princes of the Gentiles, they exercise dominion over them, they exercise authority over them, but not you. Nyinyi hamtakuwa kama mataifa, kwa sababu yule ambaye anataka kuwa mkuu wenu lazima awe your minister. Bwana asifiwe. Awe mtumishi. Kwa hivyo ile familia inapomfuata Yesu, wanapojua ya kuwa the world is more than the world, wanapojua ya kuwa their salvation is more than their possession, wanapogundua kuwa huyu Bwana sio Kristo, sio mfalme tu, ni Kristo, wanasema sisi tuko tayari kujitoa nafsi zetu, na sio hiyo tu, tuko tayari kusikia sauti yako, to hear your voice, tuko tayari kutii your voice, to obey your voice, and we are ready to practice that which you have told us. Bwana asifiwe. Yesu alipoambia kuwa mko tayari kunywa kikombe, tuko tayari Bwana. Mko tayari kubatizwa, tuko tayari Bwana. Aliwaambia sasa agizo ni hili, mtakapokuwa nyinyi ni viongozi, kwa sababu nimewapea amri mpate kueneza injili hii, mjua kuwa hamtakuwa viongozi wale wa kunyanyasa wale ambao mnaongoza, mtakuwa watumishi wao. You will be their ministers. They learned that in the kingdom we serve, we are not served. Bwana asifiwe. Usiweze kuja hapa na ukubwa wa kazi, ukubwa wa umri, ukubwa wa mwili, ukubwa wa masomo. Hapa sote ni watumishi. Bwana asifiwe. Usikuje hapa ya kuwa hao ni watoto, hao hawajui, hao hawaelewi. Hapa sote ni watumishi. Alafu mwishowe Yesu akaambiwa, even so the Son of Man did not come to be served, but to minister and to give his life a ransom for many. Niseme hivi kwa kumalizia, Yesu alionyesha kuwa mmedhihirisha ya kuwa the world is more important than the world to you. Ni dhahiri mmechagua kuokolewa kwenyu kuliko mali yenu. Mmechagua mimi kama Masihi, mmekubali ya kuwa nafsi zenu mmenipea, mmenikabidhi mikononi mwangu, hata mko tayari kutii sauti yangu. Isitoshe, nimeamrisha kuwa kwa sababu nyinyi ni watumishi, Mtakuwa miongoni mwa wale ambao watarithi ufalme wangu. Hebu enendeni ulimwenguni kote mkaeneze ujumbe huu. Bwana asifiwe.